Wahudumu wa afya katika kaunti ya Migori ambao wamekuwa wakishiriki mgomo kwa siku 3 zilizopita wamesitisha mgomo huo kwa siku 15 wakisubiri kutekelezwa kwa makubaliano kati ya muungano wao na serikali ya kaunti ya Migori. Kwenye taarifa pamoja kati ya maafisa wa muungano huo na uongozi wa serikali ya kaunti, katibu wa muungano wa kitaifa wa maafisa wa kliniki tawi la Migori, Maureen Maramba, alisema kwamba serikali ya kaunti ya Migori imekubali kutekeleza masala yao, jambo ambalo limesababisha wao wasitishe mgomo kwa siku 15. Hata hivyo, ameonya kwamba iwapo wahudumu wa afya watarejea kwenye mgomo ikiwa serikali ya kaunti itashindwa kutekeleza makubaliano yaliyoafikiwa.
After all those deliberations, we've agreed that we are going to suspend the industrial action for the next 15 days, upon which, if the first item which the timeline should be the next 15 days shall have not been met, then our members again will be out.
Request our members to come back for duty, to discharge their duties diligently as they always do, immediately, but not later than 24 hours, so that we can have services running.
There is a lot of need, especially in the area of healthcare, but that need, recently, as you've heard, just in the month of February, we did employ 84 professionals in health services, and we continually generate the requests through the Public Service Board.